Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Ndio. Eh. Mhm.
Hapatakuwa
Rudia. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu, hapatakuwa.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Tulia, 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 tulia. Pale nyayo zako zitakapokanyaga, basi nimekupatia kutoka mto huu wa mto mkubwa mpaka mto Frati. Hiyo itakuwa mipaka yenu, na hapatakuwa na mtu atakayeweza kuwazuilia, atakayeweza kukupinga. Unalalamika haujajua. Neno linasema maishani mwako uliyemwamini Kristo, mtu mwenye nyota ambaye ni Kristo, hakuna mtu wa kukuzuilia. Songa mbele, songa mbele, hawatakuzuilia. Ukiendelea sema ya kwamba usiogope, niko pamoja na wewe. Usiogope, niko pamoja na wewe. Uwe na ujasiri na moyo wa ushujaa mwingi, maana nimesema ni Bwana, nitaweza kusimama na wewe. Kwa hivyo mtu mwenye nyota hazuiliwi na yoyote. Mutaenda watu wengi, atawapita wote. Mutafanya biashara na yeye, mutaanguka atasimama, mutaenda kazi pamoja, mutafutwa atabakia, mutaolewa kwa familia moja, atawaongoza yeye. Mtu mwenye nyota hazuiliwi na uchawi na uganga na fitina na kijicho. Mtu mwenye roho, mtu mwenye nyota hazuiliwi, hazuiliwi na hatazuiliwa, hatazuiliwa na macho ya watu, hatazuiliwa na jeshi la wachawi wala malaika. Maana maandiko yanasema hakupata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kukuzuilia. Yani kazini hautazuiliwa, yani kuolewa hautazuiliwa, yani kuzaa hautazuiliwa, kwa biashara hautazuiliwa. Ni kwa nini? Mungu amekupa nyota, Mungu amekupa baraka, Mungu amekuinua ili ukatamalaki ama ukatamalaki. Joshua 23 verse 5 inasema ya kwamba na Bwana Mungu wako atawatoa watu hao kwa nguvu sana, wasiwe mbele yako, watawafukuza waondoke mbele ya macho yako, hawatakuwepo tena. Wakishaondoka utaimiliki nchi yao, utaimiliki nchi yao, utaimiliki nchi yao, utaimiliki nchi yao. Hii habari ya mwaka huu, habari ya season hii ni ya kubadilisha maisha ya mtu, ni ya kubadilisha ndoa ya mtu, ni ya kubadilisha maisha ya mtu kutoka umasikini, kutoka aibu, kutoka madeni, kutoka kukataliwa hadi heshima, hadi kupendwa, hadi kukubalika, hadi utajiri. Mtu anayeamini, hii ni ujumbe wako, hii ni ujumbe wako. Bwana amesema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kukuzuilia mwanangu, hapatakuwa na mtu atakayeweza kukuzuilia mwanangu. Wakusanyike, wajikusanye, wakutaje, wakupangie, hapatakuwa na mtu atakayeweza kukuzuilia. Na si siku moja, siku zote za maisha yako hakuna. This is a permanently a miracle, a permanently gift. Inatangazwa ya kwamba mbingu imedeclare ya kwamba hakutakuwa na mtu atakayeweza. Mbona ni mwoga? Mbona unatia hofu? Tayari imetangazwa, wewe una uwezo, wewe una uwezo. Kitu ya kufanya, kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Ninajipimia, ninajipimia. Hii ni oili yako, hiyo ni yako, hiyo ni yako. Ukiamini, ukiingia kwa anga, chukua muujiza wako, chukua baraka yako, chukua uponyaji wako. Walisema utapona, hakuna mtu wa kukuzuilia. Pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu. Walisema utazaa, maandiko yamesema hakuna tasa kwetu, hakuna tasa kwetu, hakuna kuharibu mimba. Yaani ni kumaanisha utazaa, utazaa, utazaa. Yeye amesema, yeye aliyesema si vyema mwanadamu mtu aishi peke yake. Ndiye amesema hawatakuzuilia. Mizimu ya kwenu, uganga wa kwenu, mila ya kwenu haitakuzuilia, haitakuzuilia, haitakuzuilia. Kama Petro hakuzuiliwa kutoka gerezani, ninaona mtu leo akiamini anatoka kwa vifungo, kwa vifungo, kwa vifungo. Unatoka leo, unatoka leo. Vifungo vya kwenu, vya nyanya, vya babu, vya wazazi vinakuachilia. Maana imesema hakutakuwa na mtu atakaye kuzuilia. Amen. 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 Na si siku moja, siku zote, siku zote hautazuiliwa. Utafanya biashara. Jijue leo, wewe si mtu wa kuzuiliwa, wewe si mtu wa kuzuiliwa, wewe ni wa kusonga kusonga, wewe ni wa kusonga kusonga. Kama bahari ya Shamu iliachilia njia, ninasema kuna njia kwa ajili ya mapito yako, kuna njia kwa ajili ya baraka zako, kuna njia kwa ajili ya utajiri wako, kuna njia kwa ajili ya maisha yako, kuna njia kwa ajili ya ufanisi wako. Kama bahari iliachilia njia, watu wakakanyaga nchi kavu, hiyo njia ipo kwa ajili yako. Ninashukuru Mungu anasema hata kama nitaruhusu mjaribu kujaribu, lakini kuna mlango ulio wazi, kuna mlango ulio wazi ukatokee. Mwanangu, usione mlango utoke kwa majaribu, usione mlango utoke kwa hiyo mitego, usione mlango utoke kwa hiyo mashaka. Siku ya leo ukiamini, uganga huo umeshirikishwa, uwe ushiriki, unakufa kwa jina la Yesu. Uchawi unakufa leo, mizimu inakufa leo. Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema. Hakutakuwa na mtu atakaye kuzuilia. Mbona uzuiliwe? Utasonga, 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 utasonga. E mwanangu, ulizuiliwa kujenga, this time round utajenga, utajenga, utajenga. Walikuchelewesha tu, lakini mwaka huu utamalisha, utamalizia, utaanza mambo yako yatafanikiwa. Pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu. Mizimu iachilie, Illuminati waachilie, majini waachilie, wachawi waachilie, waganga waachilie, waliotuma waachilie. Natangaza leo, hakuna mimba ya kimapepo itakayozaliwa hivi leo. Mimba za magonjwa, mimba za aibu, mimba za kutozaa, mimba za kuteswa zinakuwa aborted now, zinaabortiwa now, zinakuwa destroyed now, zinakuwa destroyed now, zinakuwa destroyed now. Iwe ni kwenye anga, iwe ni njia chini, iwe ni baharini, ziharibiwe, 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 ziharibiwe. Ninaomba mtu anielewe, na mtu anielewe, mtu anielewe, mtu anielewe, mtu anielewe. Si wakati wa kuangalia mtu, ni wakati wa kujiachilia, ni wakati wa kumwelewa Mungu na kuanza kuchukua baraka za kwako, na kuanza kuchukua ushindi wa kwako, na kuanza kuchukua amani ya kwako, na kuanza kuchukua uzima wa kwako, na kuanza kuchukua biashara ya kwako. Wewe si wa kushindwa, wewe si wa kuzuiliwa, wewe si wa kuzuiliwa. Mtu mwenye nyota Nyota ya kazi uzimani wako, pokea nyota mwanangu. Maandiko yanamwambia Esta akapewa posho zake. Pokea posho zako, pokea vitakazi wako, pokea neema yako.
Mfalme, wacha Bwana ukatende mwenyewe. Nakushukuru Mesia, Bwana unatosha. Baba, nikulinganishe na nani? Yesu, nikupe nini jioni ya
Siku ya leo mtu akiamini, kuna nguvu ya kipekee inayofungua mtu, inafungua mtu aliyefungwa na ndoa za kimapepo, aliyefungwa na ndoa za kimapepo. Iwe ni mwanaume unafunguliwa, iwe ni mwanamke unafunguliwa, iwe ni kijana unafunguliwa, iwe ni mtoto unafunguliwa, kila aliyepagawa, kila aliyepagawa, siku ya leo mwanangu unafunguliwa, unafunguliwa siku ya leo mwanangu, unakombolewa, unakombolewa, unakombolewa. Sijui kama damu yake Yesu haikumwagwa kwa ajili yako, lakini hiyo damu kama ilimwagwa kwa ajili yako, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene sasa, inene sasa, inene sasa, inene sasa.
Mwenyewe mema, wacha Bwana Yesu ushuke mwenyewe, Bwana tenda mwenyewe. Nakushukuru Mesia.
Nguvu ya Bwana itatembea kwa mtu aliyejiconnect.
Mwenyewe, nakushukuru Bwana.
Mungu atakuhurumia kwa sababu ati umekaa hapo na hujajifungua moyo wako. Haifanyi Mungu kukufungua, inahitaji mwenyewe kukaribisha Mungu ndani ya moyo wako, umwambie Bwana, hakika nimeshindwa na ya maisha. Umwambie Bwana, hii hali nimekataa. Sikiza, narudia nikisema, nguvu ya nyota ilipopotea kwa mamajusi, walihangaika wakaanza kuingia mahali pastahili. Kuna watu wameingia maisha, kuna watu wameingia maisha kwa sababu ya nyota kupotea. Waliingia maisha si yao, waliingia biashara si zao, lakini leo ukiamini, nyota yako ikishuka, utatoka kwa hiyo maisha, utatoka kwa hiyo hali, na utakombolewa leo, utakombolewa leo, utakombolewa leo. Na hata ukiamini kwa ajili ya mtu ambaye hayuko mahali hapa, inatendeka kwa jina la Yesu. Nisomee, endelea kwa jina.
Soma 6.
Soma, rudi tena.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Natangaza kwa jina la Yesu kwa maisha ya mtu anayenisikia na anayeamini. Umejaribu mambo yako imeshindikana, umejaribu biashara inashindikana, unajaribu hali yako inashindikana, inatangaza hiyo ni kuzuiliwa, lakini leo ukiamini, wewe kukuzuilia itaondoka na hautazuiliwa tena. Kuanzia leo ukianzisha mwanangu, haitaisha tena, haitafilishika, haitamalizika. Ulikuwa umeingia uoga, sasa pata roho, pata nguvu, pata uweza wa kuanzisha tena, wa kuanzisha tena, wa kuanzisha tena, maana hautashindwa, utaendelea.
Amen.
Inaweza onekana kama sarakasi kwa wengine, ila akija chini akihudumiwa, unaona kama sarakasi, yeye anafunguliwa kivyake. 6, 6.
Nani wa kulinganishwa nawe Bwana? Pokea sifa Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Ukisikia kuna nguvu, ningetamani kuja kwa leo hilo na kuliunganisha kabla haijaisha na sadaka yako, usijizuie, maana baraka za Mungu zitachukuliwa na nguvu ya Bwana, na wenye akili huchukua. Ndio maana wanatakana vijana wangwana, wenye hekima, wenye werevu, si wajinga, watu wenye ujuzi. Watu wenye ujuzi watateka baraka zao, watateka miujiza yao, watateka amani yao. Siku ya leo isome 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Mwanangu, uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa
si mwingine.
Wewe ndiye unachelewesha baraka hizo na nyumba hizo, maana Bwana amekuchagua wewe mwanangu. Utakayewarithisha baraka watu wa kwenu ni wewe, utakayesababisha watoto wako kuonekana ni wewe. Usihofu, usiogope.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndio.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Torati ya Bwana usiache, sheria ya Bwana usiache, yaani utunze maneno ya Bwana aliyopewa. Kumbe hufanikiwi ni kwa sababu haukushika torati na sheria ya Bwana. Lakini kuanzia leo ukienda usigeuke kulia wala kushoto, uende sawasawa na sheria ya Musa aliyokuwa na Bwana. Kumbe ndio utafanikisha njia yako sana. Si ubadilike leo, mtu wa Mungu. Ona, kumbe hata ukienda kupokelewa ni kwa sababu hufuati sheria ya Bwana. Amen. Unamwomba Bwana akutendee, sheria ya Bwana huifuata. Ukipokea pesa fungu la kumi utoe, sheria umeivunja. Kwanza ibada unakosa kuja ibada. Bwana asifiwe. Nisaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kumbe unakosa kubarikiwa ni kwa sababu sijafuata sheria na amri ya Mungu kamili. Lakini kumbe nikifuata sheria na amri ya Mungu, torati ya Mungu, ndio nitaifanikisha njia yako. So kumbe utafanikisha njia yako. Amen. Amen. So Mungu ameongea wazi. Ameongea wazi. Nani mwenye makosa sasa? Haleluya. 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 Ah. Nisomewe Kutoka 11 kuanzia 1.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri.
Bwana akamwambia Musa, ndio, kuna pigo moja bado juu ya adui zako leo. Bwana asifiwe. Kuna pigo moja litawafanya wakuachilia leo, kama utatii sheria na torati ya Bwana leo. Kwanza linasema ulipokee kwanza, uliamini kwanza, ndio habari hizi zikusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mganga hukudanganya vitu vingi. Anakutia uoga na uamini. Ndio. Anakutia uoga.
Mhm.
Kisha alafu maposti mtu mmoja anakimbia.
Nani?
Si nini hapo naiona YouTube
Ulikimbia?
Wenzenu sionekana kama kanisani maposti.
Ah, we huonekani, kwani ulionekana?
Ni tena mnifute kama mmenitukuka.
Hakuna. Sasa kuchukua saa ngapi sija kuchukua?
Lakini ukimwona njiani akitembea kama hana anaenda kwa ibada.
Kama kule wala
Sawa, sitafika mahali ulipo, sitafika kwenye huko.
Na
Mbona mchukua tu mchungaji?
Nimeona kama nakuja huku. Nimeona kukimbia wewe. Askari wangu mimi niko mbele.
Namchukua mchungaji, huwa anatoka mchungaji peke yake.
Namuona hata na posti yote. Kila mtu aone.
Eh? Mm.
Sasa kama si tunakimbia.
Ajue tu msalaba, msalaba.
Sasa sisi tunataka tupate pesa mchango we
Mchango wa nini?
Bwana asifiwe.
wa kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukimwona kweli basi mganga kweli shetani mwenyewe ndio huyu.
Focus ni ule mchungaji.
Sasa unaona nafasi tena mchungaji.
Usinitoe kabisa.
Amevaa nyekundu, amevaa suma.
Nitakayokuwa sema hela.
Kwa nini? Sijali, Mungu atakutetea.
Si mganga atatenda.
Mungu atakutetea.
Wewe kwenda usinitoe kabisa.
Bwana asifiwe. Mimi sijajipanga vitu, Kuamini.
Uliona lini?
Basi
Uliona lini?
Naziona posti leo yule.
Nani?
Kesho utajipanga.
Uliziona wapi?
Leo
YouTube.
Leo. Si mimi ndio niliposti.
Ni
Ameposti. Ameposti leo.
Mimi msitwae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasemaje?
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja. Yes.
Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa.
Haya, nakuuliza wewe. Mungu amesema bado pigo atakaoleta lini?
Moja.
Ataleta lini? Si amestop.
Juu ya Farao na juu ya Misri.
Bwana asifiwe. So sasa sijui Farao wako ni nani, na Mungu amesema bado pigo. Sijui Farao wako ni mzazi wako. Sasa unajua wengine ni rahisi kuteta na mama vyao, lakini si rahisi kuteta na mama zetu. Si ni kweli? Si ni kweli?